Jahazi TV.
Nataka niwaambieni, hii sio mwisho. Hii leo tuna bip huu mchezo au hii karata inaendelea. Sawa jamani, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mkisikia mmeitwa tena wiki ijayo, msije mkashangaa. Hatuzimami mpaka tuhakikishe tumemaliza sikukuu kwa pamoja, na sikukuu tunataka na nyinyi mle tutakachokula sisi. Sawa jamani? Kwa hiyo hilo ndo malengo yetu kwenu. Hapa hatusimami mpaka tufike sikukuu. Leo tumewaita nyinyi, kesho tutawaita wengine, kesho kutwa tutawaita nyinyi tena hivi hivi, lakini mpaka tuhakikishe tunamaliza mwezi huu mtukufu kwa pamoja, na sikukuu tule kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, kila mtu awe na hamu yake. Kuna wengine sikukuu, lakini kwenye chai na makopa yawepo. Uongo kweli si kweli? Kama mimi bila kombo alawi sikukuu haitimii. Umeona eh? Lazima liwepo. Kuna wengine vileja, alimradi sote, kila mtu ale anachokipenda. Sawa jamani? Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sote useme inshallah tutakula tutakachokipenda. Na ndiyo hii dhamira yetu sisi viongozi wenu. Huu mwaka wa 10 tunaendelea na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atazidi kutufanya tunakuwa pamoja na tushirikiane.
Ni tunafanya hili kwanza kwa sababu si wenyewe tumejikubalisha, lakini la pili ni ibada ambayo Mungu kasema tuitekeleze, kwa sababu Mungu kasisitiza umoja katika Waislamu wote, lakini hata kwa walimwengu wote. Kwa hiyo na sisi hili tunalolifanya tunalifanya kama ibada, na inshallah Mungu atatulipa kwa ile ambalo tunalifanya, lakini hata wale ambao wanatuombea nao inshallah Mungu awape nguvu ya kuzidi kutuombea, lakini pia awalipe kwa lile ambalo wanatutakia, kwa sababu wanatutakia zuri. Maalim katuambia tuwe wa kweli, na sisi kwenye suala la ukweli siku zote tunadumu nalo, na ndio maana tuko pamoja hadi sasa. Lakini hata wananchi wetu wengine mtuie radhi, manake sisi tukizungumza tunapenda kuzungumza ukweli. Leo tupo sote, mimi na mbunge, na sote tunatakiwa kusema. Cha kukisisitiza kwangu ili na yeye nimpe aseme, ili shughuli iendelee, tulifanye hasa tulilolikusudia ni wa watu wote wa jimbo la Chumbuni, bila ya kubagua jinsia, rangi, kabila, dini, lakini pia hata ule utabaka wa tunakotoka, lakini pia tunamoishi ndani ya jimbo la Chumbuni, kwa wale wa Chumbuni, sijui wale wa Banko, wale wa Karakana, wa Mwembe Makumbi, wa Masumbani. Sisi tunachotaka sote tuwe wana Chumbuni. Hii ya huyu anatoka wapi, yote iondoke.
Tunawashukuru wabunge wetu na wawakilishi wetu pamoja na madiwani wetu kwa kutuletea hapa na kutusaidia sie tulikuwa hatujiwezi. Kwa hiyo tunawashukuru, Mwenyezi Mungu awajalie, awalipe kila la heri, awape umri mrefu. Mwenyezi Mungu awajalie, awape baraka, awaondoshee kila la ubaya. Anasaidia vizuri tu mheshimiwa wetu mbunge, tunashukuru. Hatukusema lao haki, tukenda na shida zetu kama anavyosema mwenyewe anatutekelezea. Kwa hilo hatusemi, hatumpi ubaya mheshimiwa wetu mbunge. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atampa kila la heri, atampa ujira. Kweli anatusaidia mheshimiwa wetu mbunge.
Kusema ukweli tumefarijika sihaba, alhamdulillah, na Mungu ambariki. Kama sisi wenye hali duni tunafarijika sihaba, tunasaidiwa. Saa nyingine inakuwa hatuna vitu vya tunataka mahitaji kama vile unga ngano nini, hatuna uwezo, lakini sihaba, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ambariki, amzidishie baraka, na kwa kila Muislamu achukue mfano huu wa mbunge wetu sihaba, alhamdulillah. Kwa kila kiongozi ana wajibu kuchukua mfano kama huu Mheshimiwa Pongeza.
Jahazi TV.